Bana, ukiona Rich Mavoko anafanya vizuri sio kwamba yuko peke yake, bali kuna vitu ambavyo vinamsapoti ikiwemo timu nzima ambayo yupo nayo. Lakini sio timu tu, hata kuna watu wa karibu ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakimpa sapoti kubwa hadi hapa alipofikia, na unaona hadi amedondosha mini tape yake. Tutakuwa na mtaalamu mwenyewe hapa atatueleza kinagaubaga jinsi gani anavyohusika katika kumsapoti Rich mwenyewe Mavoko mpaka unamuona anafanya vitu ambavyo vinaeleweka katika runinga yako, lakini hata katika simu yako ya kiganjani kupitia YouTube. Endelea kukaa nasi, mimi Kandaba, ripota nguvu. Mtaalamu, mambo vipi?
Eh bwana, fresh sana bro.
Bana, labda pengine Watanzania wangetaka kusikia kutoka kwako mwenyewe kwanza, waambie unaitwa nani ili wakufahamu vizuri binafsi na kuelewa
Yeah. Eh bwana, mimi kwa jina la sanaa wengi wananifahamu kama Abby Dady, lakini naitwa Abdallah Salum. Yeah, ni producer wa kizazi kipya, naweza nikasema kizazi kipya na kizazi endelevu cha Bongo Flava. Nadhani wananijua watu wengi sana. Yeah.
kabisa. Dunia pia inakuelewa vizuri. Labda pengine usiku wa leo Rich amedondosha hiyo mini tape, kuna ngoma kadhaa ametuambia takriban 8 kama sikosei.
Yes.
Wewe umehusika vipi mle ndani?
Kwenye ile kazi ya Anko Messi, ile mini tape yake nimeshiriki kwa asilimia, naweza kusema kwa upande wa sound asilimia kama 80. Kwa upande wa sound kwa sababu nimeproduce ngoma mbili pale mwanzo mwisho from the scratch, kuanzia inaitwa moja inaitwa Niwai, nyingine inaitwa Milele. Ni kazi ambazo nimezianza from the scratch kabisa mpaka mwisho, lakini tano zilizobaki ni kazi ambazo zilifanywa na mdogo wangu mmoja huyu upcoming artist, so artist, upcoming producer ni mzuri sana, ni kijana mdogo sana anaitwa Bobo. Ameproduce Kolo ile, ameproduce Bad Boy. Yeah, ambazo mimi hizo nimeongezea vionjo na pia nimemix na kumaster. Alafu kuna mwingine anaitwa Dupa. Ni producer ambaye pia naye alishiriki katika hii EP. Kuna nyimbo pale inaitwa By Show. Nayo pia niliongeza kidogo manjonjo nikaimix na kuimaster pia.
Okay.
Yes.
Katika vitu vyote hivyo mlivyovifanya, tunafahamu kwamba kwenye live wasanii wengi wamekuwa wakichemka. Labda the way ulivyo produce hizi ngoma zinaweza kumfanya Rich aperform vizuri live bila kuwa na tatizo lolote.
Richi ni msanii mzuri, cha kwanza sio msanii ambaye anategemea autotune, na naamini katika live kitu cha kwanza kabisa sauti ya msanii ndo silaha kwenye live. Richi ni msanii mzuri ambaye namwamini na live na uhakika anaimudu. Kwa tulichokifanya tumekifanya kwa feeling, ushanielewa. Na live wanaimba live siku zote huwa wanaimba kitu kwa feeling. Kwa hiyo nina imani kama yeye ndo amekitunga na kukiimba kwenye feeling, sidhani kama kitamsumbua kwenye show, itakuwa ni kama tu marudio. Kwa hiyo na imani atafanya kitu best zaidi.
Mlitumia muda gani kutengeneza vitu vyote hivi hadi leo hii mnaileta hii mini tape?
Hii mini tape kwa haraka haraka sikupiga mahesabu ya muda, lakini nakumbuka tulianza muda mrefu kidogo toka mwaka wa juzi, mwaka wa jana mwishoni Disemba ndo tulianzia hiyo shughuli mpaka kwenye mwezi wa tano tano hivi. Yeah, ndo tukawa tumekamilisha vitu. Yeah.
Baada ya ngoma kutoka, msanii anafanikiwa, lakini mwisho wa siku utakuta wao kabadilisha producer, au mara yule producer ilikuwa hivi na hivi namna gani vipi. Wewe labda ahadi yako kwa Rich ikoje, lakini sio kwa Rich tu, hata kwa Watanzania kwamba ule utendaji kazi wenu ukoje?
Cha kwanza kabisa unajua msanii kubadilisha producer sio kesi au sio kwamba ni kitu kibaya. Kwa sababu mziki wetu unabadilika, kuna vizazi vinazaliwa, umeona sisi tupo, kuna vizazi vingine vinakuja kwa kasi, wao wanakuwa watoto wabaya zaidi, ushaona. Kwa hiyo msanii ili aendelee ku maintain pia anahitaji pia misaada ya akili changa, ushaelewa, kwa sababu sisi ndio ni tunaweza tukasema tumetangulia, lakini kuna wanaofuata. Kwa hiyo pia ni njema kwa msanii kama Richi kuwapa nafasi hata maproducer wengine, kama kwenye hii mini tape umeona kama maproducer walioshiriki humo ni maproducer watatu. Kuna Moko pia yupo humo ameshiriki. Ukiangalia hao maproducer kama Dupa na Bobo ni maproducer ambao upcoming. Kwa hiyo ni kitu kizuri Wala sio kitu kibaya kwamba hata akifanya kazi zote. Kama umeona katika hizi kazi, kazi nyingi sana hajafanya na mimi. Ni kazi mbili tu ambazo ndo nimefanya. Kwa hiyo na imani kwa yeye kuniamini kwake mimi, hata afanye kazi wapi, hata ishe huko huko, lakini mchango wangu lazima uwepo, hata nisikilizisha kwamba bwana unasikiaje. Umeona kama kazi ya nani, ya mdogo wangu nani, Moko Genius, producer anafanya vizuri sana. Big respect sana. Amenisikilizisha Rich baada ya kuisha, akaniambia bwana unaisikiaje hii? Nikamwambia ni kitu kizuri, amefanya vizuri sana. Kwa hiyo na imani tunashirikiana sisi. Hatupo kwa ajili ya mimi tu nifanye kazi na msanii mmoja. Inakuwa sio kitu, sidhani kama ni kitu sahihi. Mtakuwa kila siku mnapika chakula kile kile, japokuwa tunaumiza vichwa kutafuta vitu tofauti tofauti, lakini kwa mtu mmoja huwezi ukaproduce bana ngoma 8 wewe tu, huwezi ukapata kitu cha tofauti. Kwa hiyo hiyo ni safi zaidi kwa wasanii wote wakifanya hiyo kitu, wasibase kwamba producer mmoja ndo producer wangu ambaye anaweza akanifanyia hivi vitu. No, kama unamwamini producer unaweza ukamtumia pia kwenye shughuli zako za kutafuta pia sound nyingine kwa maproducer wengine, kwa kumshirikisha, bana unaisikiaje, kama una producer ambaye umemwamini. Naweza nikasema hivyo ndo.
Good, good, big up sana. Neno moja kwa Watanzania na mashabiki wa burudani, hususan kwa Rich Mavoko mwenyewe ametudondoshea mini tape yake hiyo, pengine watu wana shauku ya kujua zaidi na zaidi nini kinachokuja.
Neno la kwanza kabisa, kwanza naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametujalia tumemaliza shughuli yetu vizuri, tumelaunch vizuri mini tape yetu. Ni kitu cha muda mrefu ambacho tulikuwa tunakiwish, tunakitamani siku ifike. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kikubwa ni support zao sana sana sana.
Sawa. Bana, umeambiwa kikubwa ni support yako sana sana sana. Ukimya wa Rich sasa tunaweza kusema umekwisha kwa jinsi alivyorudi na washiriki ambao walikuwa nao kutengeneza kazi zilizo bora ili pengine kufika mbali zaidi. Japokuwa mziki wako umefika mbali, lakini tunataka ufike mbali zaidi. Endelea kukaa nasi kupitia Ayo TV na millardayo.com. Ripota yako nguvu, Mikandaba, nyuma ya kamera, Mood TZA. Director mwenyewe producer, umeweza kumsikia kile alichokisema. Rich ukiona anafanya vizuri, basi kuna support ya watu mbalimbali akiwemo mzee baba mwenyewe Bin Abdallah Abidad. Kabisa kabisa.